Mapema asubuhi ya leo, mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee amefungua kikao cha bodi ya barabara hapa mkoani Mara ambacho kinahusisha wajumbe mbalimbali wakiwemo viongozi wa halmashauri za wilaya zote za mkoa wa Mara, na kubwa zaidi akaeleza mkoa wa Mara kutokuwa na stendi nzuri ambayo inaweza ikawa ni chanzo cha mapato kwa mkoa huu, huku akitaka viongozi kuacha binafsi katika kuhakikisha mkoa huu unajengwa kwa pamoja, kuangalia jinsi gani ya kuweka wazo la pamoja katika ujenzi wa stendi, lakini pia baadhi ya wenye viti katika halmashauri mbalimbali ambazo wanaziongoza kuruhusu baadhi ya kata kuingia katika manispaa ya Musoma ili mji huu uendelee kutanuka na mambo mengine endelee kupangwa kutokana na hali ilivyo kwa sasa.
Kwa fedha zinazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa stendi ni pesa nyingi, zaidi ya bilioni 13 15 kule. Sasa ukipewa bilioni 13 15 afu kajenga stendi hapo Bweri, hiyo stendi haitakuwa hata na mabasi. Ukweli stendi inatakiwa ijengwe Makutano 00. Kwa hiyo tusijiangalie kwa kugawanyika, tujiangalie kama mkoa wa Mara. Tusijiangalie kama mimi Musoma vijijini, mimi Tarime, mimi Rorya, hapana. Tujiangalie kama mkoa wa Mara.
Kwa hiyo niombe leo siku ya wataalamu, najua mnaenda kwenye budget, muangalie zile barabara ambazo zinatakiwa ziwekwe kwenye budget ziwekwe ili tusukume mbele, wananchi wapate barabara zinazostahili na zinazopitika kwa muda wote.
Baadhi ya kata katika halmashauri za Butiama na Musoma vijijini wakazi wake hupata huduma zote katika manispaa ya Musoma, na hivyo mkuu wa mkoa kusema kwamba pengine kwa sasa kuangalia jinsi gani ambavyo wananchi hao wanaweza wakaingizwa katika manispaa ya Musoma ili manispaa iweze kutanuka na utendaji na upangaji wa mambo mengine uendelee kuwepo katika manispaa hii. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Azam TV, burudani kwa wote.